Maboresho katika sekta ya afya ni makubwa sana. Watangulizi wangu wameyaongea na mimi si lengo langu wala kusudio langu kuyarudia, lakini tukupongeze sana wewe Mheshimiwa Rais, wewe binafsi kwa kuchagiza maendeleo haya katika sekta ya afya katika awamu ya serikali ya tano. Na hili ulianza mapema tu baada ya kuteuliwa, katika shughuli za mwanzo kwanza kuzifanya ni pamoja kuja kututembelea na kutupa moyo, kutoa maelekezo, na sisi Mheshimiwa Rais yale tuliyazingatia. Lakini chochote kinapokuwa kinajitokeza, ulipopata hela ya mgao wa Airtel ulielekeza ijenge hospitali. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana. Lakini haya mafanikio ambayo mnayaona makubwa haya, fedha zote hizi ambazo zimetoka kusemwa na wenzetu, yote haya yanafanya hata sisi wasaidizi wako katika sekta ya afya tunanenepa nenepa kidogo, hata kausingizi kana kuwepo Mheshimiwa Rais. Lakini tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Na sisi kusudio letu Mheshimiwa Rais ni kuifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha sekta ya afya katika bara la Afrika. Na ndiyo maana katika sera yetu mpya tunayokuja nayo, tuna kitu tunakuja nacho kinaitwa medical tourism. Tumefanya uwekezaji mkubwa, sasa tunataka zile dola ambazo tulikuwa tunapeleka Watanzania nje ya nchi zije hapa Tanzania zichagize uchumi na kuboresha sekta yetu ya afya. Lakini sambamba na hilo, kushusha huduma za kibingwa zisibaki Dar es Salaam peke yake, ziende maeneo mengine ndani ya nchi. Na tumeweka utaratibu wa wataalamu wetu ambao tumewapa mafunzo kusaidia kulinda na kujenga uwezo. Kwa mfano JKCI wanajenga uwezo pale Benjamin Mkapa, kwa sababu pale tumefungua cath lab na Profesa Janabi na timu yake wanatoa support pale. Profesa Mseru anawasaidia Benjamin Mkapa kujengea uwezo kuhakikisha kwamba kule tunafanya upandikizaji wa figo. Lakini Muhimbili vile vile wanatuchagiza sasa hivi kusaidia kuhakikisha kwamba huduma za dialysis, mgonjwa wa dialysis Mheshimiwa Rais anahitaji dialysis 3 mpaka 4 kwa wiki. Mtu kutoka Tanga, kutoka Mtwara, kutoka Ruvuma kuja Dar es Salaam mara 3 kwa wiki ni changamoto kubwa sana. Sasa tunataka tuzishushe katika ngazi ya mikoa 9. Tutawatumia wenzetu katika hospitali ya Muhimbili kuwajengea uwezo ili zile huduma sasa zianze kupatikana kule kule mkoani. Tunatambua kwa vile vile kwamba kuna huduma ambazo tulikuwa tunazitoa katika ngazi ya kanda peke yake. Mkoa kama Morogoro ajali ni nyingi sana. Tunafikiria sasa tushushe MRI, tushushe CT scan kule, ili sasa zile huduma nyingine ambazo zinapatikana katika ngazi tu ya kitaifa basi ziweze kushuka kule.
Ukimweka daktari yule leo ndani, alafu kesho inakuwaje? Kwa sababu tuna sheria zetu za kitaaluma ambazo zinashughulikia mambo ya kitaaluma. Nimshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima, nimemuona hapa. Wakati yuko Wizara ya Afya alianzisha kitu kinaitwa inaitwa clinical audit. Kama amekuja mama mjamzito anajifungua, bahati mbaya mama akafariki, timu ya wataalam inaundwa, lakini kuna mwongozo kabisa ambayo inaeleza okay, kitu gani kilifanyikaje, hii kilifanyikaje. Ukiona daktari unakosa kitaaluma unapelekwa baraza, baraza la kuchukulia hatua za kitaaluma. Lakini sasa ile kuja kumweka mtu ndani, tunadhani haitutendei haki sana. Ile sheria ya kuweka watu ndani masaa 48 kwa kweli Mheshimiwa Rais imekuwa mwiba mchungu sana kwenye professional zetu. Tunaomba utoe maelekezo, tunakuomba Mheshimiwa, ikikupendeza, utoe maelekezo kwa viongozi hawa waache hii tabia na wafuate sheria na taratibu za kitaaluma zilizopo.
Wagonjwa wetu walikuwa kilala kwa kila walikuwa wanatandikiwa magodoro chini. Sasa impact iliyotokea baada ya nafikiri wiki moja tu au siku 3 au 4, vitanda vilishuti ghafla vikafika 360. Na tunavyoongea hivi sasa pale Moi wagonjwa kulala chini imekuwa ni historia, Mheshimiwa Rais. Moi tuko tuna vitanda vya ICU 8. Hospitali yetu inahitaji ICU, vitanda vya ICU vingi kwa sababu inatibu majeruhi, tunafanya upasuaji wa brain, huwezi kufanya upasuaji wa kichwa kama hauna kitanda cha ICU. Sasa hii ilikuwa inapelekea wagonjwa wanasubiri sana. Kwa sababu vitanda 8 ukipata majeruhi labda imetokea ajali, wagonjwa 6 wanajaza pale ICU. Sasa ukiona wagonjwa wawili wa upasuaji wa ubongo tayari ICU ishajaa. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais, vitanda vimeshuti, vimetoka 8 mpaka 18.
Tulikuwa hatuna vitanda vya HDU, High Dependency Care Unit. Mheshimiwa Rais, ni kama step down. Mtu akitoka ICU anakuja HDU, alafu ndio anakwenda kwenye general ward. Tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi tuna vitanda 16. Vyumba vya upasuaji, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna vyumba vya upasuaji 6 tu, lakini sasa hivi tuna vyumba vya upasuaji 9. Na ninavyosema vyumba vya upasuaji sio vyumba tu, ni kila kitu kinachotakikana mle ndani. Tulinunua vitanda vipya vya upasuaji, tulinunua taa mpya za upasuaji, tulinunua mashine mpya za anesthesia. Kwa hiyo ni full set, vyote vipya, brand new, vipo 9. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna chumba kidogo cha maabara, kilikuwa kidogo sana, na chumba kidogo cha x-ray. Lakini sasa hivi tuna chumba kikubwa cha maabara na chumba kikubwa cha radiolojia. Tumenunua mashine next. Tumenunua mashine za kisasa kabisa za uchunguzi wa radiolojia kutokana na fedha hizo alizopata Mheshimiwa Rais, ikiwemo MRI ya kisasa kabisa ya 1.5 Tesla Siemens yenye thamani ya shilingi bilioni 3.5. Vile vile tumenunua CT scan ya kisasa kabisa ya slice 128 Siemens yenye gharama ya shilingi bilioni 1.8. Kwa hiyo ndani ya Muhimbili mle sasa hivi kuna MRI mbili, MRI iko Moi, MRI iko MNH. Kuna CT scan mbili, Muhimbili, MNH. Kwa hiyo there is no way hata kama moja itapata tatizo mgonjwa akatoka mle akaenda kufanyia nje kama ilivyokuwa kabla hujaingia madarakani. Yaani zinakuwa kazi zinasaidiana mle ndani. Vile vile kwa vifaa tulinunua C-arm, hizi ni C-arm 4, hizi zinatumika kwenye upasuaji, unatakiwa uone precision. Tumenunua digital x-ray, tukanunua ECG machine, tukanunua echo na ultrasound mbili za kisasa kabisa. Next. ICU nilishasema, ICU na HDU tumenunua vifaa vya ICU na HDU ambavyo ni ventilator. Kila kitanda, hivyo vitanda nilivyovisema, kila kitanda kina ventilator yake, kina monitor, kina na monitor yake. Na ni vitanda vya kisasa. Kwa vitanda vya ICU ni special, sio kama vitanda vya general ward, na vitanda special vya ICU na HDU. Vyote vina gharama ya shilingi bilioni 2.4. Next. Taasisi imenunua microscope ya kisasa kabisa kwa ajili ya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Hii ni ya Pentero. Hii utaikuta kwenye hospitali yoyote duniani ambayo wanafanya procedure hizi. Kiasi kwamba hata wageni wetu wanatoka kokote wanakuja kwetu, wakikuta ndani ya chumba chetu cha upasuaji wanashangaa. Wanakuuliza, hivi na nyinyi mnayo? Nawaambia ndio, si hiyo mnaiona. Sasa mnaiona afu mnauliza mnayo hii? Gharama yake milioni 919. Ujenzi wa maabara ya kutibu ya kupasua ubongo, angio CT, hii ndio kwa Kiswahili chake. Hii kitu na yenyewe ilikuwa haipo. Ilikuwa haipo na hatuwahi kutegemea kama itakuwepo. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ulitupatia 7.9 bilioni kwa ajili ya ununuzi na usimikaji wa mashine hii. Tunavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Rais, mashine ndio hizo hapo unaziona zishafika pale Moi, wakandarasi wanamalizia chumba kwa ajili ya kuisimika na itakuwa tayari tarehe 15 mwezi ujao. Hii itawezesha taasisi ya Moi kuweza kufanya upasuaji wa ubongo kwa wale wenye matatizo ya mishipa ya damu kichwani pasipo kulazimika kufungua fuvu la kichwa. Mgonjwa anakuja leo, anafanyiwa upasuaji mkubwa, ukija kumuona unamkuta anakunywa chai tu, hata kidonda ananikapamba tu na kagozi kidogo kaekewa. Na itakuwa ni taasisi chache sana katika Eastern Central Africa wenye mashine hii na tunaofanya procedure hii, kwa sababu is one of the best machine. Au kutupa sisi tu, vile vile MNH wamepewa 6.2 billion kwa ajili ya bone marrow transplant ambayo ameisema Profesa Mselu.
Ninafahamu tuna madaktari karibu 2700 bado hawajaajiriwa. Taifanyia kazi. Nafikiri tunaweza tukaanza polepole, hata tukachukua 1000 tukafanya nini? Hata waziri wa utumishi hatuwezi tukaajiri hata 1000. Tunaweza, hela zipo kidogo. Basi tuajiri 1000 madaktari.
Madaktari oye! Tuanze na 1000, mambo yakiwa mazuri tena tunaajiri wengine, angalau ile seko iendelee, kwa sababu tunahitaji madaktari mpaka vijijini. Tumejenga vituo vya afya 352, tumejenga hospitali za wilaya 77 zinahitaji madaktari. Kwa hiyo I think we can do it. Tutabana mahali fulani fulani, chukua madaktari 1000, na hapa tunaandika tunaajiri madaktari tu waliohangaika miaka 5. Mangwini ninyi mnakaaga miaka 3 tu. Hawa 1000 madaktari waajiriwe ili kusudi wakapate experience ya mavifaa haya yanayokuja, na wawe distributed vizuri katika mikoa yote, katika wilaya zote, ili twende focus kwa ajili ya mbele. Lakini ninachotaka kusema, madaktari, watumishi wa afya hawatakiwi kupata frustration yoyote ambayo inaweza ikaletelezwa na wizara husika. Wanatakiwa madai yao, mambo yao yashughulikiwe with emergency, kwa sababu hata na wao wanapokutana na wagonjwa wanawashughulikia katika spirit hiyo hiyo ya emergency. Wanafanya kazi ya Mungu. Na ndio maana ukiona hapa katika madaktari ni tofauti na profession nyingine. Sijaona hata mmoja ambaye ni mnene. Hata wewe mwenyewe naibu waziri, na wewe sio mnene, kwa sababu ni kila saa wanafanya kazi, wanazunguka kwenye mawodi, huyu anamshika huyu pale pabaya, ndio tunawatuma wao kwenda kufanya kazi. Madaktari, hongereni, nasema kwa dhati kabisa kutoka moyoni, mnafanya kazi nzuri, tembeeni kifua mbele. Na mimi nasema Mungu ni shahidi, nitaendelea kuwasapoti madaktari katika maisha yangu yote, kwa sababu ikiwa milioni 500 zinajenga vituo vya afya ambapo kuna nyumba 6 mpaka 7, ukizidisha hapo maana yake bilioni 3 ni vituo vya afya 6. Sasa vituo vya afya 6 ndio vitumika kwa ajili ya kujenga ofisi moja tu ya MATI. Maana yake mtachangishwa ninyi wanachama mpaka mtachoka. Mimi nataka niwaeleze vizuri tu open. Kama MATI wanahitaji jengo, mimi nitawapa jengo bure. Tutatafuta majengo hata hapa Dar es Salaam. Ofisi nyingi za serikali zimehamia Dodoma. Kwa nini tusiwape madaktari wanaokesha kufanya kazi kwa ajili ya watu wakawa na eneo lao la kufanya? Kwa hiyo waziri yuko hapa, pokea barua zao, niandikie straight, halafu tutazungumza ndani ya serikali tuone ni mahali gani. Lakini pia rais wa MATI, wewe si ni rais, anza kuchekicheki majengo jengo yaliyobaki baki hata hapa Dar es Salaam, utoe suggestion yako ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanizia shughuli zao, ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanya communication na watu wengine, ili madaktari hawa wapate eneo la wao kujidai. Ninafahamu madaktari katika nchi nzima ambao wako registered wako karibu 13,500 hivi, wengine bado hawajawa registered. Lakini mkishakuwa na eneo lenu, mkawa na jengo lenu, mimi nafikiri itawasaidia. Sijawahi kutoa jengo kwa bodi zingine, kwa mfano Engineers Registration Board ambao wako registered zaidi ya 25,000. Ninatoa special kwa madaktari kwa sababu ninatambua kazi zenu kubwa mnazozifanya kwa ajili ya Watanzania. Madaktari oye! Madaktari safi! Msiwe na wasiwasi na kusema oye. Sitasema CCM oye. Ni madaktari tu leo. Sasa hivi wanaopelekwa nje wamepungua kuwa chini ya 60 kwa mwaka. Hongereni sana madaktari. Lakini hii yote imetokana na kwamba madaktari mnafanya kazi nzuri.
Tanzania tuna madaktari wazuri, upstairs they are fine. Tulikuwa tunawapunguzia uwezo sisi serikali kwa kuwanyima vifaa. Pakiwa hakuna vifaa, hakuna madawa, hata kama ungekuwa expert namna gani, utafanyaje? Nataka niwaahidi vifaa, madawa vitakuja na vitaendelea kuja ili mpractice kazi zenu vizuri sana, kwa sababu sisi kama serikali na serikali tunayoiongoza ni lazima ifanye investment ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha madaktari wetu wanafaidi na elimu yao na investment yao walionayo iweze kuzaa matunda vizuri. Ndugu zangu, kutokana na kuimarishwa kwa matibabu ya kibingwa sasa hivi kama mnavyojua na wengine wameeleza, baadhi ya wagonjwa wa nchi jirani wameanza kuwa wanakuja Tanzania. Nimeshuhudia mwenyewe kuona wagonjwa wa moyo wakija pale Muhimbili Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu. Na hii kama mlivyozungumza inaweza ikawa ndio mwanzo mzuri wa kuwa na medical tourism ambayo inaweza ikatuongezea fedha katika nchi yetu. Bara la Afrika kila mwaka linapoteza muda mwingi wa uzalishaji kwa sababu ya magonjwa ambayo ukiweka kwenye thamani ya fedha ni sawa na dola za Marekani trilioni 2.4. Kiwango hiki cha upotevu kinalingana kabisa na pato la mwaka la Afrika kwa mwaka 2018 ambalo lilikuwa dola za Marekani trilioni 2.33. Hii maana yake ni kwamba endapo nchi za Afrika zitaweza kupunguza na kutokomeza magonjwa, zitapunguza upotevu huo wa fedha na hivyo kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Ndugu zangu madaktari, kwa kuzingatia hilo, mwaka 2015 sisi tuliahidi kuwa endapo tungepata ridhaa ya kuendelea kuongoza nchi yetu, tungeendeleza jitihada za awamu zilizotangulia na kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini. Na katika hilo, pamoja na mambo mengi, tuliahidi kusogeza zaidi huduma muhimu za afya kama ambavyo waliotangulia wameeleza na rais mwenyewe amezungumza yale tuliyoahidi kwenye ilani. Lakini tuliahidi pia kuimarisha huduma za kibingwa na hali kadhalika kuboresha mazingira ya kazi na maslahi ya watumishi wa sekta ya afya. Nafarijika kuona katika kipindi cha miaka 4 iliyopita serikali ya awamu ya 5 tumejitahidi kufanya yale ambayo tumeweza kuyafanya, na ninyi ni mashahidi wa hayo tuliyoyafanya.